Mkusanyiko huu hapo nina uhakika kabisa. I just very sure mlikuwa mnanisema.
Mzee mwenye nyumba, shikamoo.
Nyie mngekuwa mna mpango wa kunisalimia mimi, si mngekuja kugonga mlango? Hamkuja. Aya, mkakausha kimya. Sasa hizi hapa natoka mnajipa kunisalimia. Ungegonga mlango ujue kwamba nipo au sipo. Aya, kwa mfano labda nikawa nimezimia.
Haya makubwa. Wewe lini ushakuja kutugongea pangaji wako kutujulia hali mwenye nyumba?
Wewe Rastamani Bomale. Mimi nianze tena kuchakalika kuhangaika kukuulizia hali yako. Nichakalike kuanza kukuhangaikia nijue kwamba chumba chako kimekaa na rangi sawa au hakina rangi. Kabisa.
Sasa basi mwenye nyumba tusamee, tukatujui kama uko ndani.
Kitu kingine kilichowafanya mkae hapo, kweli kuna kodi yangu ya nyumba inatafutwa.
Si ndio hii kama unavyoona hapa tunatengeneza nywele.
Naipata baba mwenye nyumba. Mbona zile za mwanzo tumekupa kodi za nyumba?
Tena wewe sikulu basi usije ukaongea kwa sababu nakujua. Wewe ndio uchelewe kunipiga saundi kipindi ambacho 30 tarehe tu imefika unaanza kunipiga saundi. Nakujua vizuri. Alafu sasa cha ajabu unanipiga nyimbo za mipasho, mimi sielewi taarabu, naelewa taarabu. Tena nilikuwa nazisikiliza za Mzee Yusufu sana. Na kuelewa vizuri tu unavyonichapa kitaarabu.
Kwani una mengine au ndo haya haya?
Kodi mama. Hapo mlivyojipanga hapo najua kabisa uhakika naenda kupigwa kalenda kabisa kodi yangu. Nataka kodi.
Sio kweli.
Sio kweli mwenzangu, mbona pochi kuna kodi yako humu, una hela
Kwani baba nyumba kodi hatukulipagi?
Tena mabichi usiendelee kunipigia hasira kabisa, naweza kaditishia mtu sasa hivi.
zako.
Mimi nakujua kabisa.
Hey! Kijiweni ungwa! Pita usemwe.
Ah, sana. Mwenye nyumba.
Yaani wazee kama hao wanaomiliki nyumba za urithi wana shida kama nini? Nyumba hii umeikuta ishajengwa. Au ungejenga wewe?
Omba dua wazazi wake.
Hujui foundation wala msingi.
Ulisibanda mvua isikunyeshee, jua lisikuchome.
Imradi maisha yaende nipate pa kulala.
Mwenye nyumba una tabu.
Nyumba hujui msingi wala foundation.
Shoga yangu mjini hapa hangaika asubuhi mchana, ila ukifika usiku pa kulala.
Maneno kibao yanakutoka.
Mwenzangu, hilo nalo neno.
Pa kulala usiku.
Pakulala ukosi wenye nyumba.
Jana umelala njaa mwenye nyumba, maana
Hivyo
Au ya nyumba juisi hujanywa, tupe juisi maana unaziona mbele hapo eh.
sikuelewi.
jelo jelo hivi.
Jelo jelo tu hapo.
Jelo jelo tu hapa.
Tunakutoa roho mwenye nyumba hizi juisi.
Au tukupe na sisi kabisa ukae.
Jelo jelo tu au jala.
Sawa, mimi nashukuru. Hii tarehe za mwanzoni hizi za baadaye hizi, naomba wote wote mchukue hizo hela zenu za kodi mnazonipaga, mnahisi kama mimi na faidi, mkazitandike pale barabarani road, afu mzilalie na mjifunikie na shuka kabisa, muone mvua ikinyesha iwanyeshei au jua likiwaka aliwapigi. Si mnaona mimi na faidi?
Aiongei hiyo. Aiongei.
Kwani mwenye
Nashukuru.
Ndo kwetu tunapapata.
nyumba, ngoja mimi nikuulize swali. Swali moja tunakuuliza. Kwani unalalega hizo pesa?
Wewe kama unaona mimi nalaliaga pesa, jaribu na wewe ulalie pesa.
Na hapa tuka tumekaa hapa tunajadili tukupe hela yako, tukakusubiri utoke.
Mtakaaje mlangoni mwa watu? Huu mlango wangu, mlango wenu sio kule. Ndio maana mimi nikawatenga kule.
Si hatuja kusema eti mwenye nyumba.
Tumekaa tupo na mambo yetu.
Nyinyi nia na dhamiri yenu nimeshaelewa. Nia yenu mkae hapo msikilize kilichokopo humu kwamba bwana mwenye nyumba kafanyaje sasa hivi. Yaani Faza House ana bang bang vipi? Nikipinduka mnisikie,
Kwani mwenye nyumba umeoa kwanza wewe?
Aya, wewe uliolewa yuko.
Hapo kwanza mcheke.
Makubwa.
Mwenye nyumba hapo vipi?
Pamalaki mjibu usinione.
Hapo vipi mwenye nyumba?
Eh?
Wewe nyumba za ulisi wana tabu leo.
Nitajenga ya kwangu usinyanyase.
Maji au haya.
Na miezi hii sita kukaa hapa kwako. Namalizia mjengo changu huko Chanika. Upo nitakukaribisha kwenye kuomba dua.
Tena wewe hapo.
Mwanyake ka uchochoro hii.
Wewe Bomale.
Kitu gani?
Hata upite hapa mara 92. Sishituki hata kidogo.
Sio kweli.
Hata unyoe hautetemeki.
Sio kweli. Na upo.
Umeniona shoga yangu? Umeniona mwenye nyumba?
Mwamvuli, mwamvuli, mwamvuli toa. Mnafanana na kaka zenu nyinyi.